Mtazamaji wa MCL Digital, kipindi hewani ni kipindi cha MCL Talk. Leo studio tuko na meneja wa Twanga Pepeta, anaitwa Martin Sospeter. Hapo awali alikuwa Twanga Pepeta na akachomoka akaenda kwenye bendi ya Mashujaa. Sasa amerudi tena Twanga Pepeta. Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali, ujio wake, mambo mengi mengi kuhusiana na masuala ya muziki kwa ujumla, hasa bendi ya Twanga Pepeta. Karibu meneja Martin.
Asante sana dada Robi.
Labda tuelezee mashabiki watarajie nini baada ya kurudi Twanga? Maanake uliondoka kuna kipindi, sasa umerudi, umerejea. Nini matarajio yako baada ya kurejea?
Mimi nilichokipanga ni kizuri na matarajio yangu ni kuinyanyua bendi irudi katika hadhi yake. Kwa maana nahitaji kutengeneza nidhamu katika bendi, nahitaji watoe albamu, watunge nyimbo nzuri, wafanye kazi nzuri.
Okay, hapo hapo kwenye albamu, labda kwa mfano tulizoea Twanga wewe ulivyokuwepo.
Ndio.
Ilikuwa kila mwaka unatoa albamu.
Ndio.
Kila mwaka unatoa albamu. Labda hii umerejea, inakuwaje hapo? Itakuwa ni mfumo ule ule au utabadilisha?
Mimi nafikiri itaendelea vile vile kwa sababu hata mimi nilipokuwa sipo, nafikiri nimeondoka miaka 4 iliyopita. Walitoa albamu moja tu, nafika miaka miwili mitatu hawajatoa albamu yoyote. Nafikiri nitaendelea na mfumo wangu ule wa mwanzo, nafikiri ndio utafanya watu wazoe kila mwaka wapate kitu kipya kutoka Twanga Pepeta.
Okay. Na kuhusu masuala labda ya saizi Twanga iko chini. Yaani haiko kama ile zamani, haionyeshi ule uhodari kama wa zamani. Labda unafikiria labda kuifanyaje fanyaje, manake muziki wa dansi ni umekufa. Yaani haupo kabisa, yaani hausikiki, upo kama haupo. Tofauti na muziki mwingine huko wa Singeli, Bongo Flava. Labda utaifanyaje fanyaje Twanga ili iweze kurudi kama zamani?
Cha kwanza kabisa, kila kwenye kazi kunatakiwa nidhamu. Cha muhimu kwanza ni nidhamu. Cha na nidhamu, kila kitu kitakwenda vizuri. Sasa ni kujenga utaratibu wa nidhamu katika bendi, utunzi mzuri, nyimbo zenye mashiko, zisiwe ndefu, nyimbo ambazo zinachezeka, zinasikilizika, hata mtoto akisikia anaweza kuimba. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Cha muhimu ni kujenga kwanza nidhamu na kujenga tunzo nzuri, tungo nzuri.
Ulipokuwa Mashujaa, sasa umerudi Twanga. Kule Mashujaa nini kimekuondoa?
Mimi nashukuru hamna kitu kilichoniondoa zaidi ya kumaliza mkataba. Nilikuwa na mkataba wa miaka 4, nimemaliza tokea mwaka jana mwezi wa 6. Kwa hiyo nilikuwepo nafanya kazi lakini sina mkataba. Kwa sasa hivi nimerudi tena kuja kuendeleza Twanga Pepeta.
Umerudi nyumbani.
Nimerudi nyumbani nilikotoka. Kule nilikuwa nimeenda kufanya kazi, sasa narudi nyumbani tena upya.
Kwa taarifa inaonekana wewe ni mkali, unaitwa meneja mkali.
Kwa nini?
Ndio watu wanasema kwamba wewe meneja mkali. Ukali wako, wewe ukali wako hivi, kwa nini watu wanakuita meneja mkali?
Mimi napenda kucheka na watu, napenda kufurahi na watu, lakini kwenye kazi huwa sitaki utani na mtu yoyote. Niko tayari hata nikikutana na wewe umechelewa kazini nitakupa lift, lakini adhabu yako kama umechelewa iko pale pale.
Twanga siku hizi wana mtindo wa kwanza wa kuchelewesha kwanza bendi.
Ndio.
Wanaanza saa nyingine saa 5, saa 6, watu wameshafika ukumbini, wanasubiri Twanga ianze, lakini saa 6 sasa labda utafanyaje hapo ili swala litarudi kama zamani kwamba saa 2 tu tayari watu wameshapanda jukwani?
Kama ulivyosema, mimi naitwa meneja mkali. Mimi nafikiri ndani mimi hapa sasa hivi nahesabu na siku 3. Lakini hizi siku 3 zote nimeanza Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, tuseme siku 4. Zote waliwahi kwa sababu wanaijua historia yangu. Mimi kumsimamisha mtu kazi mimi ni kitu cha kawaida kwa mtu ambaye ataniharibia, kwa sababu huyo mtu ambaye atakuja kuharibu kazi hatakuwa hajaharibu Twanga tu, atakuwa ameniharibia na mimi, itaonekana uongozi wangu ni mbovu. Kwa hiyo mimi tasimama na mtu ambaye sitaangalia jina, sitaangalia nini, tafuata sheria jinsi inavyotakikana.
Mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa ni meneja wa Twanga Pepeta. Hapo awali alikuwa Twanga, akatoka Twanga akaenda Mashujaa bendi, sasa hivi tena amerejea nyumbani kama anavyosema mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani, kama alivyosema tutarajie mambo mazuri. Asante sana meneja Martin, karibu tena.
Asante sana. Na wewe kazi njema.